Amen.
Amen.
Are you ready for the word?
Mko tayari kwa ajili ya neno?
I just want to lay a foundation on which we're going to build this week.
Nataka tuweke msingi wa kile ambacho tutakwenda kukijenga wiki hii,
And I believe God is going to bless us.
na naamini Mungu atakwenda kutubariki.
Amen.
Amen.
Are you ready?
Uko tayari?
Okay, turn with me in the book of Isaiah,
Fungua na mimi katika kitabu cha Isaya
chapter number 61.
sura ya 61.
We are going to read three verses,
Tunakwenda kusoma maandiko matatu,
verse number 1 to verse number 3.
mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Amen.
Isaya 61.
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Yeah.
Yes.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Uh-huh.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Yes. Amen.
Amen.
Lift up your right hand in the air.
Inua mkono wako wa kuume juu.
Father, in the name of Jesus, I thank you for your word.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako.
I pray that you connect me with somebody.
Naomba uniunganishe na mtu mmoja.
Thank you for the grace of utterance.
Asante kwa ajili ya neema ya kutamka.
And I pray that you meet the needs of your people.
Naomba kwamba ukutane na mahitaji ya watu wako.
Speak to their pain
Zungumza na maumivu yao na ulete uponyaji.
and bring healing. Speak to their confusion
Zungumza na kuchanganyikiwa kwao na leta mpango mzuri.
and bring order. Speak to their downtrodden
Zungumza na kushuka kwao na wainuliwe.
and be lifted. I pray that let the word of God
Naomba katika neno la Mungu
bring answers and solutions
lete majibu na masuluhisho
in those that hear to us,
kwa hao
who are listening to us through this live service and those who are on the media.
ambao wanatusikiliza kupitia ibada hii hapa kanisani na wale wanaotufuata kwenye mitandao.
Speak to somebody and perform a miracle that you may be glorified.
Zungumza na mtu mmoja na ufanye muujiza ili utukuzwe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And the people of God said,
Na watu wa Mungu waseme amen.
Amen. Now I won't talk on the subject,
Sasa nataka nizungumzie kuhusu somo
the anointing to make progress.
upako wa kusonga mbele.
The anointing to make progress.
Upako wa kusonga mbele.
Ladies and gentlemen,
Kuna mtu mmoja jana,
ladies and gentlemen,
mabibi na mabwana,
it is the will of God for you
ni mapenzi ya Mungu kwako
to make progress.
kusonga mbele.
God did not create a stagnant life.
Mungu akuumba maisha tu yaliyokaa sehemu moja.
He created life that has to make progress.
Ameumba maisha ambayo lazima yaendelee.
So now, if you are not making progress
Sasa kama hauna maendeleo
in the area that God has called you,
katika eneo ambalo Mungu amekuitia
or in the place God has planted you,
au katika eneo ambalo Mungu amekupanda,
it means there is another force
inamaanisha kuna nguvu nyingine
that is keeping you stuck.
ambayo imekukwamisha.
that you're not making progress.
ili kwamba usifanikiwe.
The reason of the anointing
Sababu ya upako
is not only to break the yoke,
sio tu kwa ajili ya kuvunja nira,
but it's also to make people make progress in life.
lakini pia kuwasababisha watu wafanikiwe katika maisha.
And I believe by the end of this conference,
Na anaamini mwisho wa kongamano hili
your life is going to begin move forward.
maisha yako yataanza kusonga mbele,
Your life will begin to make progress.
maisha yako yataanza kufanikiwa.
I don't care who bewitched you.
Sijali nani amekuroga,
I don't care who cursed you.
sijali nani amekulaani.
The anointing is able
Upako unaweza
to change the impossibility
kubadilisha yasiyowezekana na kuyafanya yawezekane katika maisha yako.
and make them possible in your life. Let me hear you say a better amen.
Nikusikia ukisema amina bora.
Help me and touch three people
Niambie na uguse watu watatu
and tell them you shall make progress.
na waambie utafanikiwa, utafanikiwa, utafanikiwa.
You shall make progress. You shall make progress. Amen.
Amen.
Now, if your neighbor is not talking to you,
Sasa kama jirani yako azungumzi na wewe,
he's planning to bewitch you.
ana mpango wa kukuloga.
Because remember, confession is possession.
Kwa sababu kumbuka, possession,
Confession is possession.
ukiri ni kumiliki.
When you confess it, you receive it.
Unapokiri unapokea.
Hello?
Hello.
When you say it, you become it.
Unapolisema unakuwa hivyo.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Believers are confessing people
Watu wanaoamini ni watu wanaokiri
and receiving people.
na ni watu wanaopokea.
So when I say you shall receive the anointing
Kwa hiyo ninaposema utapokea upako
to make you make progress, it means the hand of God is going to come upon you
ili ufanikiwe, inamaanisha mkono wa Mungu utakuja juu yako kukupa nguvu kuanza kuendelea.
to empower you to begin to make progress. Say amen.
Sema amena.
The anointing, it is the power of God that enables humanity
Upako ni nguvu ya Mungu ambayo inawezesha wanadamu
to do the impossible.
kufanya yasiyowezekana.
I came to announce today,
Nimekuja kutangaza leo,
whatever your father was not able to do,
chochote ambacho baba yako alishindwa kufanya,
by the anointing, you're going to be able to do it in your life.
kwa upako unakwenda kuweza kufanya katika maisha yako.
Lift up your hand and say, amen.
Inua mkono wako, sema amen.
You are going to be a different person.
Unakwenda kuwa mtu wa tofauti.
You will go where you thought you never go.
Utakwenda pale ambapo ulifikiri hautakwenda,
Because the anointing adds value on you.
kwa sababu upako utakuwa juu yako, inaongeza thamani na inaongeza nguvu.
It adds value. And it empowers. Listen, if it was not Jesus and the anointing, some of us, you could put us in the market
Sikiliza, kama isingekuwa Yesu na upako, baadhi yetu ungetuweka sokoni na hamna ambaye angetununua,
and nobody will buy because we had no value.
kwa sababu hatukuwa na thamani.
But when we received Jesus and he gave us the oil,
Lakini tulipompokea Yesu na akatupa mafuta,
we are now marketable.
sasa ni tuna soko.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa,
Listen to me.
nisikilize.
Where you are stuck,
Pale ulipokwama,
the anointing is going to push you forward.
upako utakwenda kukusukuma mbele
And everything will begin to move.
na kila kitu kitaanza kutembea.
Your business is going to grow.
Biashara yako inakwenda kukua,
Your family is going to grow
familia yako inakwenda kukua kwa sababu ya upako.
because of the anointing. Lift up your hand and say, anointing.
Inua mkono wako, sema upako.
Somebody shout and say, anointing.
Mtu mmoja piga kelele, sema upako.
I don't hear say anointing.
Mtu mmoja sema upako.
Say yes.
Sema ndio.
The anointing makes a difference.
Upako unaleta tofauti.
David was nothing before he was anointed.
Daudi alikuwa si kitu kabla hajapakwa mafuta.
But when the oil came upon him,
Lakini mafuta yalipokuja juu yake,
he became a great man until he died.
akawa mtu mkuu mpaka alipokufa.
Solomon was nothing.
Solomoni alikuwa hamna kitu, lakini mafuta yalipokuja juu yake akawa mkuu mpaka alipokufa.
But when the oil came upon him, he became great until he died. Even you, when the oil comes on you,
Hata wewe, mafuta yanapokuja juu yako,
you shall do greater things
utafanya mambo makubwa
until you live this life.
mpaka utakapoondoka katika maisha yako.
If you believe it, stand up and say yes.
Kama unaamini, simama na useme ndio.
Say yes.
Sema ndio.
Look for 5 people.
Nitafutie watu watano,
Say you need the oil.
mwambie unahitaji mafuta, unahitaji upako, unahitaji mafuta, unahitaji upako.
You need the anointing. You need the oil. You need the anointing. Somebody say yes.
Mmoja sema ndio.
Woo, woo. My job this week,
Kazi yangu wiki hii,
those who have no anointing, you receive.
wale ambao hawana upako mtaupokea.
Those who are anointed half half, you will overflow.
Wale ambao mmepakwa mafuta nusu nusu
How do I know you are nusu nusu?
Unajuaje? Unajuaje una mafuta nusu nusu?
The way you clap your hands
Namna unapiga makofi yako unaposifu,
when you are praising. You are looking at people as if you are election observer.
unaangalia watu kama wewe ni msimamizi wa uchaguzi vile.
The one who overflows, you don't care who is looking at you.
Yule ambaye anatiririka, haujali nani anakuangalia.
You dance without stopping,
Unacheza
without caring. Without caring.
bila kujali.
Tell your neighbor and say, are you full or you are nusu nusu?
Hebu mwambie jirani yako umejaa au uko nusu nusu.
People who are nusu nusu are very dangerous.
Watu ambao wako nusu nusu ni hatari sana.
In gossip, you find them there.
Katika kusengenya utawakuta.
Coming late in church, you find them there.
Kuja kwa kuchelewa kanisani utawakuta.
Being on Facebook while on church, you find them there.
Utawakuta Facebook wakati wako kanisani. Utawakuta huko.
The preacher is preaching, they are chatting to others.
Mhubiri anahubiri, wao wanachati.
Tell your neighbor and say, don't blame them.
Mwambie jirani yako usiwalaumu, wako nusu nusu.
They are nusu nusu. But this week, utajazwa katika jina la Yesu.
Lakini wiki hii utajazwa in the name of Jesus.
You shall overflow.
Utajazwa na kutiririka mpaka utiririke.
And when you overflow, nobody will tell you to read the Bible.
Hakuna mtu atakayekuambia usome Biblia.
You shall read it yourself.
Utasoma mwenyewe.
When you overflow, nobody will tell you to go to church.
Unapokuwa umejaa, hamna anayekuambia nenda kanisani.
You feel you are flowing.
Unasikia umejaa.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Give your neighbor high five and say you need power.
Mpe jirani yako tano ya juu. Mwambie unahitaji nguvu, unahitaji upako, unaamini?
You need anointing. Do you believe it? Say yes.
Sema ndio.
Let me tell you something.
Hebu ngoja nikuambie kitu.
The church today is full of the word.
Kanisa la leo limejaa sana neno.
When it comes to the word,
Inapokuja neno,
we are very dangerous.
sisi ni hatari sana.
But when we come to power,
Lakini inapokuja kwenye nguvu,
we are nusu nusu.
tuko nusu nusu.
Something is lacking.
Kuna kitu kinakosekana.
Times are coming
Nyakati zinakuja
when people walk here,
ambao watu watatembea hapa kabla hatujawaombea, mapepo yanaondoka, wanaponywa,
before we pray for them, demons leave. They get healed. Cancer disappear.
saratani zinaondoka.
Because Jesus trained the disciples for 3.5 years.
Kwa sababu Yesu aliwafunza wanafunzi wake kwa miaka 3.5.
Training them how to preach,
akiwafundisha namna ya kuhubiri,
how to cast the devil.
namna ya kumtoa pepo.
But after he taught them,
Lakini baada ya kuwafundisha,
in the book of Acts chapter 2,
katika kitabu cha Matendo sura ya 2,
we see them receiving the power.
tunawaona wakipokea nguvu.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa,
He told them, ye shall receive power.
akawaambia mtapokea nguvu.
In other words, you shall receive the anointing
Maneno mengine, utapokea upako
after the Holy Ghost has come upon you,
baada ya Roho Mtakatifu kuachilia juu yenu,
and you shall be my witnesses.
nanyi mtakuwa mashahidi zangu.
Which means before you receive the anointing,
Ikimaanisha kwamba kabla ya kupokea upako usiende popote,
don't go anywhere. But after you receive the anointing,
lakini baada ya kupokea upako,
then you can go now
hapo sasa unaweza kwenda
and be my representative.
na kwenda kuwa mwakilishi wangu.
If they don't receive your word,
Kama hawapokei neno lako,
they will see power.
watapokea nguvu.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Tell your neighbor and say, neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani, unahitaji neno na nguvu.
you need the word, you need the power. You need the word, you need the power.
Unahitaji neno, unahitaji nguvu.
You need the word, you need the power.
Unahitaji neno, unahitaji nguvu.
You need the word, you need the power.
Unahitaji neno, unahitaji nguvu.
Look at him and say, you need the word,
Mwangalie jirani yangu, unahitaji neno, unahitaji nguvu.
you need the power. You need the word, you need the power.
Unahitaji neno, unahitaji nguvu.
When you have two,
Unapokuwa na hayo mawili,
where there is no way,
pale ambapo hakuna njia, utapita.
you shall pass. I'm telling you, you shall pass because of the anointing.
Nakwambia utapita kwa sababu ya upako.
Lift up your hand and say, I receive.
Inua mkono wako,
Is upon me.
huyu juu yangu.
Say, it's upon me.
Sema yu juu yangu,
He has anointed me.
amenitia mafuta.
Now listen, God cannot anoint you
Sasa sikiliza, Mungu hawezi kukupaka mafuta
before he gives you the assignment.
kabla akukupa wajibu,
Because the anointing does not dwell on emptiness.
kwa sababu upako haukai katika utupu,
It dwells on the assignment,
unakaa katika majukumu, kwenye wito.
on the calling. That which God has called you,
Kile ambacho Mungu amekuitia
it can never progress until the anointing comes upon it.
hakiwezi kuendelea mpaka upako utakapokuja juu yake.
I don't know what God has called you to do,
Sijui Mungu amekuita kufanya nini,
but whatever he has called you to do,
lakini chochote alichokuita kukifanya
you shall receive the anointing when the Spirit of the Lord comes upon you,
utapokea upako Roho wa Bwana atakapokujia juu yako,
and you shall make progress.
na utaanza kufanikiwa.
Can I hear you say amen?
Naweza kusikia ukisema amen.
There are people seated here.
Kuna watu wamekaa hapa,
Before the end of this year,
kabla mwisho wa mwaka
you are going to make a step forward.
unakwenda kupiga hatua.
When you enter in 2023,
Unapoingia 2023
you are going to break the record of your family.
unakwenda kuvunja rekodi ya familia yako.
You are going to do things that your family has never done.
Unakwenda kufanya mambo ambayo familia yako haijawahi kuyafanya.
Where you say, not by power,
Pale utaposema sio kwa nguvu, sio kwa uweza,
not by might, but by the Spirit of the Lord.
lakini kwa Roho wa Bwana.
When the Spirit comes on you,
Roho anapokujilia juu yako, mapepo yatasalimu amri, magonjwa yatasalimu amri, umaskini utavunjika, kansa itaondoka katika maisha yako.
demons will surrender. Sickness will surrender. Poverty will be broken. Cancer will leave your life. If you believe it, say yeah.
Kama unaamini sema ndio.
People high five
Wape watu watano tano ya juu.
and say, you shall make progress.
Hebu mwambie utafanikiwa.
You shall make progress.
Mwambie utafanikiwa.
You shall move forward.
Utaenda mbele.
Say amen.
Sema amen.
There are people praying, so much praying, which is good, but they are not making progress.
Kuna watu wanaomba, wanaomba sana, ambao ni nzuri, lakini hawasongi.
You are stuck.
Umekwama.
You want to be like Jesus.
Unataka kuwa kama Yesu.
The same yesterday, today, and forever.
Wewe unataka kuwa kama Yesu yule yule jana, leo na milele.
My friend, you are not Jesus.
Ndugu yangu, wewe sio Yesu.
It's only one person allowed to be the same yesterday, not the same in the normal way, but the same in his power.
Ni mtu mmoja tu ambaye anaruhusiwa kuwa yule yule kwa nguvu zake, sio katika namna ya kawaida,
Not in the normal way, but in his superpower.
lakini katika nguvu zake za juu.
He is the same, which means he does not reduce, it's not change, it's not go to zero.
Yeye ni yeye, ikimaanisha kwamba hawezi kupunguza nguvu, hapungukiwi.
Hapungukiwi. He has the power.
Anayo nguvu, anao uweza, anayo majibu,
He has the capacity. He has solution. At any time you need him.
na wakati wote utakapomhitaji wewe,
Things have to change for better.
mambo yako lazima yawe yanabadilika kwenda kwenye ubora.
Counting from zero going up.
Ihesabu kutoka sifuri ipande juu,
Not from zero, not from up going zero.
sio kutoka juu kwenda sifuri.
The only thing that starts up going down,
Kitu cha pekee ambacho kinaanzia juu kwenda chini ni kaburi tu.
it is the grave. It is just up going down.
Kaburi peke yake ndo linaanzia chini juu kwenda chini,
But you start from down, going up.
lakini wewe unaanza chini unaenda juu.
Your song is going to be different.
Wimbo wako unakwenda kuwa tofauti.
God has given me grace
Mungu amenipa neema
in the nations that I've traveled.
katika mataifa ambayo nimetembelea.
I've traveled over 45 nations
Nimetembelea zaidi ya mataifa 45
preaching the gospel of the kingdom.
nikihubiri injili ya ufalme.
Ask your neighbor for me,
Hebu niulizie jirani yako,
how many villages have you gone to?
wewe umeenda kwenye vijiji vingapi?
Uh-huh. Sumbawanga.
Sumbawanga, Kinole.
Uh-huh. You have become a local champion.
Umekuwa ni mshindi wa vijijini.
But the Lord is going to make you an international champion.
Lakini Mungu anakwenda kufanya mshindi wa kimataifa.
I believe where you are is not the end of your life.
Naamini pale ulipo sio mwisho wa maisha yako.
It's not the end of your progress.
Sio mwisho wa maisha yako.
It's not the end of your breakthrough.
Sio mwisho wa upenyo wako.
Now the scripture says, the Spirit of the Lord is upon me.
Sasa andiko linasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu.
What has he come to do?
Amekuja kufanya nini?
For the Lord has anointed me
Kwa maana Bwana amenitia mafuta
to be a good, good news carrier,
niwe mbebaji wa habari njema,
a carrier of good tidings,
anayebeba habari njema.
to preach unto the meek,
Kufanya nini? Kuwahubiria wapole,
to lift those who are down,
kuwainua wale walio chini,
and to bind the brokenhearted,
na kuganga waliovunjika mioyo,
and to proclaim liberty
na kutangaza uhuru
to those who are captives, and opening of
kwa wale waliofungwa, na kufungua
prisons for those who are cut bound.
magereza kwa wale ambao wamefungwa.
Now listen to me, child of God.
Sasa nisikilize mwana wa Mungu.
When the Spirit of God comes upon you,
Roho wa Mungu anapokuja juu yako,
he anoints the assignment that God has put in you,
anapaka mafuta katika wito ambao Mungu amekuitia,
so that wherever you go
ili kwamba popote utakapoenda
and whatever you do,
na chochote unachofanya
you will make a change.
utaleta badiliko.
There are people here.
Kuna watu hapa,
You are not an ambassador of defeat,
wewe sio balozi wa kushindwa,
but you are an ambassador of breakthrough.
lakini wewe ni Balozi wa mpenyo.
You are an ambassador of success.
Wewe ni balozi wa mafanikio.
I decree and declare
Natangaza na kutabiri
every door you need to be open for you,
kila mlango unahitaji ukufungukie,
may God open it for you in the name of Jesus.
Mungu akufungulie katika jina la Yesu.
Okay.
Sawa sawa.
Every door you want to be closed,
Kila mlango unataka
may it close.
na ufungwe.
Okay.
Okay.
The door you want to open,
Mlango unaotaka kufungua na ufunguke.
may it open. Okay. I think I came for other people here.
Nafikiri nimekuja kwa ajili ya watu wa huku.
I'm telling you that let your door open.
Nakwambia kwamba mlango wako ufunguke.
You are looking at me as if I'm the one who killed your grandmother.
Unaniangalia kama mimi ndo nimemuua bibi yako.
Listen, I'm your prophet this week.
Sikiliza, mimi ni nabii wako wa wiki hii.
Whatever I decree,
Chochote nachokitamka
it shall come to pass.
kitatokea.
You just have to believe.
Unahitaji tu kuamini.
Tell your neighbor and say, only believe.
Hebu mwambie jirani yako amini tu.
You see, Bishop Makundi, there are some people,
Unaona Askofu Makundi, kuna baadhi ya watu
life has beaten them so much
maisha yamewapiga sana
that even when you say they are rising again,
mpaka unaposema wanainuka tena
they look at you and say, who?
wanajiangalia ni nani?
Mimi. Me to rise.
Mimi kuinuka?
Hey! You don't know what has seated on me.
Hujui kilichokaa juu yangu.
Listen to me, my friend.
Nisikilize rafiki.
Even if the demons of your family said you never rise,
Hata kama mapepo ya familia yako yamesema hautoinuka, wiki hii unakwenda kuanza kuinuka.
this week, you're going to begin to rise. I say you'll begin to rise.
Nimesema utaanza kuinuka.
I say you'll begin to rise.
Nimesema utaanza kuinuka.
Your business will rise.
Utaanza kuinuka.
Your family will rise.
Familia yako itainuka.
Your business will rise.
Biashara yako itainuka.
Your life will rise.
Maisha yako yatainuka.
Your ministry will rise.
Huduma yako itainuka.
Yeah! If you believe it, stand up and say, yeah.
Kama unaamini, simama na useme ndio.
Look for three people.
Atafuta watu watatu.
Waambie utainuka tu.
Tell them you shall rise again.
You shall rise.
Utainuka.
You shall rise.
Utainuka.
Even if you are beaten down,
Hata kama umepigwa,
I see you rise.
nakuona ukiinuka.
Even if you are beaten down, your business is rising.
Hata kama umewekwa chini, biashara yako inainuka.
Scream!
Piga kelele.
Sit down.
Kaa chini.
As I close, look at your neighbor and say, I am a candidate.
Mwambie mimi ni candidate. Candidate mtahiniwa? Hiyo sio hiyo. Labda mshirika.
I am a candidate of rising.
Mimi ni muhusika wa kuinuka.
Muhusika. Yaani kama mtu anasimamia chama fulani cha siasa anaitwa muhusika.
Mgombea. Mgombea.
Aha. A candidate.
Mgombea. Mgombea, mgombea. Neno zuri ni lipi? Mgombea.
Nyinyi ndio Waswahili, mtuambie candidate nini?
Neno zuri. Muhusika ndio
When your son is going to sit for exams, they say he's a candidate of.
Mwanao anapokaa mtihani anasema yeye ni mtahiniwa. Lakini kwa hii hapa haiendi.
Can I hear you say amen?
Nikusikia ukisema amen.
You are a candidate of door of rising.
Wewe ni muhusika wa milango ya kuinuka.
Of rising.
Ya kuinuka.
Even if the demons of your family say you never rise.
Hata kama mapepo Ya familia yako ilisema huwezi kuinuka.
When the anointing comes on you,
Upako unapokuja juu yako,
you'll begin to rise.
utaanza kuinuka.
Your business will begin to rise.
Biashara yako itaanza kuinuka.
Do you believe in somebody?
Unaamini?
Say yes.
Sema yes.
The Spirit of the Lord is upon me.
Roho wa Bwana yu juu yangu.
Lift up your hand and say, there is nothing else on me
Hebu inua mkono wako sema hakuna kitu kingine juu yangu,
but the Spirit of the Lord.
lakini ni Roho wa Bwana
He has anointed me.
amenitia mafuta.
This week is a week of anointing.
Wiki hii ni wiki ya upako,
And that anointing will raise you on platforms.
na upako utakuinua na kupeleka kwenye majukwaa
Majukwaa, where you have never been before.
ambayo hujawahi kwenda.
Can I declare there is a realm of progress?
Naweza kutangaza kuna uwepo wa utawala.
Kuna a realm is like
Remo ni ulimwengu.
ngazi. A realm of progress.
Kuna ulimwengu wa maendeleo au mafanikio.
Aha. A realm of breakthrough.
Ulimwengu wa mpenyo,
A realm of wonders,
ulimwengu wa maajabu
which nobody in your family has never entered.
ambayo hamna mmoja yeyote katika familia yako aliyewahi kuingia.
But I see you this week.
Lakini na hiyo wiki hii
You're going to enter that realm.
na kuona ukiingia,
I say you're going to enter that realm.
na kuona ukiingia katika ulimwengu huo.
Say yes.
Sema ndio.
Give your neighbor a high five.
Mpe jirani yako tano ya juu,
And say you shall enter that realm.
mwambie utaingia katika huo ulimwengu,
You shall enter that realm.
utaingia katika huo ulimwengu.
Somebody scream.
Mtu mmoja piga kelele.
Tell your neighbor and say, get ready.
Mwambie jirani yako jiandae.
Tell your neighbor and say, get ready.
Mwambie jirani yako jiandae.
Say, get ready.
Mwambie jiandae,
You're going to enter in that realm.
unakwenda kuingia katika huo ulimwengu.
Look at your neighbor and say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, umekuwa chini kwa muda mrefu, lakini wiki hii unaingia.
you have been down for too long. But this week, you are entering. Now, let me ask you, where you come from?
Sasa hebu nikuulize, unakotokea kule
You enter while seated.
unaingiaga wakati umekaa?
Yani nyi watu mnanishangaza.
You people,
You are seated, I'm entering.
umekaa mwenyewe, naingia wapi?
Where? I'm entering.
Naingia.
Tunaingia kwa matendo.
Tunaye.
Tell your neighbor and say, neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani, kuanzia leo naingia
from today, I'm entering in the new realm
katika ulimwengu mpya kwa upako.
by the anointing. Say yes.
Sema ndio.
Say yes.
Sema ndio.
Say yes.
Sema ndio.
Say yes.
Sema ndio.
Give your neighbor a high five and say, by the Spirit
Mpe jirani yako tano ya juu, na mwambie kwa roho na upako
and the anointing, I am entering.
naingia.
I am entering.
Naingia.
Yeah.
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 Woo, woo.
Listen.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza.
Some of you, you don't know
Baadhi yenu hamjui
why Apostle Mwamposa loves me so much.
kwa nini Mtume Mwamposa ananipenda sana.
When he was on the 0 point
Alipokuwa katika wakati wa sifuri
in Kilimanjaro, I used to come the way I come now here,
pale Kilimanjaro, nilikuwa na kawaida ya kuja kama navyokuja hapa, na natangaza vitu.
and I declare things. I say I see TV.
Nasema naona television, naona redio, wakati hakukuwa na kitu.
I see radio. When there was nothing. Right now, we have 8 radios.
Sasa hivi tuna redio 8.
Not renting our.
Sio za kukodisha.
They are our ministry radios.
Ni redio za huduma yetu.
Am I talking to some here?
Nazungumza na mtu hapa.
We have Rise and Shine TV.
Na tuna TV ya Rise and Shine.
Listen to me.
Sikiliza.
The word of God with anointing has the power to create.
Neno la Mungu lenye upako lina nguvu ya kuumba.
Say it again.
Neno la Mungu lenye upako lina nguvu ya kuumba.
Apostle Francis, say it again.
Neno la Mungu lenye nguvu na upako lina uwezo wa kuumba.
Say it again.
Neno la Mungu lenye nguvu na upako lina uwezo wa kuumba.
Can I declare?
Unaweza kutangaza.
Can I declare?
Anaweza kutangaza.
Do your hands like this.
Hebu fanya mikono yako kama hivi.
You are not ending this year on zero.
Au malizi mwaka huu ukiwa na sifuri.
Say it again.
Au malizi mwaka huu ukiwa na sifuri.
God is going to drop something in your hand.
Mungu anakwenda kushusha kitu katika mikono yako.
Say it again.
Mungu anakwenda kushusha kitu katika mikono yako.
Do you believe it?
Kama unaamini,
Say yes.
sema ndio.
Hautamaliza kwa sifuri.
You cannot finish by zero.
Something is going to be added in your hand.
Kuna kitu kitaongezeka katika mikono yako.
How many people believe in miracles?
Wangapi wanaamini katika miujiza?
Do you believe in miracles?
Unaamini katika miujiza?
Okay, receive.
Pokea.
I say receive it.
Nimesema pokea.
I say receive it.
Nimesema pokea.
Tomorrow, you are coming with a testimony.
Kesho utakuja na ushuhuda.
Something is going to be dropped in your hand.
Kuna kitu kitashuka kwenye mkono wako.
Those who say a louder amen,
Wale wanaosema amina kubwa, mpokee.
may you receive it. I say may you receive it.
Nimesema pokea.
The anointing is able to change you from a person who is despised
Upako una uwezo wa kukubadilisha kutoka mtu anayedharaulika
to somebody that is honored,
kupeleka kwenye mtu anayeheshimika,
respected.
akiwa na heshima.
And people don't respect you when you have nothing.
Na watu hawakuheshimu ukiwa hauna kitu,
They will respect you when you have something.
watakuheshimu ukiwa na kitu.
May God give you that thing.
Watakupa iko, Mungu atakupa iko.
I say, may God give to you that thing.
Nimesema Mungu kupe hiyo.
Say amen.
Sema amen.
I never forget.
Sawa.
I never forget.
Si sawa.
One day we are driving,
Siku moja tulikuwa tunaendesha,
going to the radio station.
tulikuwa tunaenda kwenye kipindi cha redio
I'm going to preach.
na kwenda kuhubiri,
And Apostle Mwamposa is driving.
na Mwamposa alikuwa anaendesha.
He was driving a car that we call Skolokolo.
Alikuwa anaendesha gari ambayo tunaliita skolokolo.
Skolokolo in South Africa, it means an old car.
Ni gari la zamani, mkolokocho au mkweche.
Mkweche, nini?
Mkolokocho.
Somebody say Kolokocho and Mkweche.
Mtu mmoja anasema mkolokocho na mkweche.
There are some people here, even Mkweche and Kolokocho, you don't have it in your family.
Yaani kuna watu hapa hamna hata mkweche na makolokocho.
But we had the Skolokolo.
Lakini tulikuwa na mkweche wetu.
Even if you don't want to dance,
Yaani hata kama hutaki kucheza, lenyewe
when you increase the speed, even the dancing increases.
ukiongeza spidi na mchezo unaongezeka.
Going to the radio,
Tunakwenda kwenye redio,
it started raining heavily.
ikaanza kunyesha.
And Kolokocho,
Mkweche.
Mkweche, the wipers were dead.
Na ule mkweche, zile wepa za kufuta nani zilikuwa hazifanyi kazi.
So Mtume told me,
Sasa mtume akaniambia fanya kitu hapo.
fanya jambo hapo. Nikamwambia kitu gani?
Nikamuuliza nini?
Akasema wewe uwe wiper bana.
Akasema uwe wiper sasa.
Lazima twende tuhubiri injili.
Lazima twende tuhubiri.
So I became wiper. Kwecheng, kwecheng, kwecheng. So when people see us today,
Kwa hiyo watu wanapotuona leo
flying from city to city,
tukipanda ndege kwenda mji mpaka mji,
hiring helicopters and jets.
tukikodisha ndege na private jets,
Listen, they think
sikilia, wanafikiri tumeanzia hapo.
we started from there. No.
Hapana.
Mkweche.
Mkweche.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
I have good news for you.
Ninayo habari njema kwa ajili yako.
You will not die where you are.
Hautakufa pale ulipo.
You are going somewhere.
Unakwenda sehemu.
Say yes.
Sema ndio.
You are not remaining where you are.
Hautabaki pale ulipo.
Every region we go to, Mama,
Kila mama, kila mkoa tunaoenda,
the region commissioners are there to welcome us and the police.
wakuu wa mikoa na wakuu wa polisi wako pale kutukaribisha.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tell your neighbor, say anointing.
Hebu mwambie jirani yako anointing.
Listen, this week, I did not carry
Sikiliza, wiki hii sijabeba
something to twinkle you.
kitu cha kukufurahisha au kutekenya.
I am carrying something to push you in the realm where you have never been.
Nimebeba kitu cha kukusogeza na kusukuma uingie katika ulimwengu,
So that next year,
ili kwamba mwakani
you are going to do wonders.
unakwenda kufanya maajabu.
I say you are going to do wonders.
Nimesema unakwenda kufanya maajabu.
How many people are ready to do wonders?
Watu wangapi wako tayari kufanya maajabu?
Let me hear you celebrate.
Niseme shangilie,
Let me hear you celebrate.
nikusikia ukishangilia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
You see, those who are full,
Umeona? Wale ambao wamejaa wanacheza.
they dance. Those who are half-half, they watch those who are dancing.
Wale ambao wako nusu nusu wanaangalia wale wanaocheza.
Ask your neighbor and say, are you full?
Hebu muulize jirani yako, umejaa au uko nusu nusu?
Or you are nusu-nusu? Come on. Say, Jesus.
Sema Yesu,
Yesu.
Yesu,
Hey, Yesu.
Yesu,
Upako.
upako,
Power.
nguvu,
Power.
nguvu.
Somebody say yeah.
Mtu mmoja sema ndio.
Lift up your hands.
Nyosha tu mikono yako.
I told you today I'm laying a foundation
Nimewambia tu leo naweka msingi
on which we are going to build.
ya kile ambacho tutajenga.
It's going to be explosive here.
Inakwenda kuwa ni wiki mlipuko.
Your spiritual life has to go into another realm.
Maisha yako ya kiroho lazima yaende katika ulimwengu mwingine.
Every spirit that has been putting you down,
Kila roho ambayo imekuwa ikikuweka chini,
because it knows it can handle you.
kwa sababu inajua inaweza kukudhibiti,
But when it comes back again,
lakini itakaporudi tena
it will find you on a different level.
itakukuta huko katika kiwango kingine.
You can never be seated on.
Hauwezi kuwa kukaa,
You can never be seated on depressed, oppressed.
hauwezi kuendelea kuzuiwa, kukandamizwa.
Yes, hilo ndio neno nilikuwa natafuta. Kufanya nini?
Kukandamizwa.
Tell your neighbor and say, I refuse to kukandamizwa.
Mwambie nakataa kukandamizwa.
Some of you are kandamizwa by poverty.
Watu wengine mnakandamizwa na umaskini,
You are depressed by sickness.
unakandamizwa na magonjwa,
You are oppressed by rejection.
unateswa na kukataliwa,
But you are going to break out
lakini unakwenda kuondoka
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Say yes.
Sema ndio.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana,
I carry grace
nimebeba neema
to push you forward.
ya kukusukuma kwenda mbele.
In our ministry, we don't prophesy mentioning your names and your numbers,
Katika huduma yetu hatutabiri kwa kutaja majina yenu na kusema namba zenu za simu,
but we speak the word,
lakini tunatamka neno na neno linatokea.
and the word happens. God has given his servants differently
Mungu ametoa watumishi tofauti tofauti
in order to raise you on a different level.
ili wakusaidia kuinua katika kiwango kingine.
I'm just trying to show you here
Najaribu tu kuonyesha hapa
that God calls men differently.
kwamba Mungu anawaita watu tofauti tofauti.
You may talk to one, this man,
Unaweza kuongea, huyu mtu
huyu mjamaa anahubiri vizuri, ila hajanitaja namba yangu,
anahubiri vizuri, lakini hajataja namba yangu ya simu,
hajataja jina langu la babu na
hajataja jina la babu.
it's not my calling.
Sio wito wangu.
My calling is to decree things and they happen.
Wito wangu ni kutangaza vitu na vitokee,
And they will happen in your life.
na vitatokea katika maisha yako.
I said they will happen in your life.
Vitatokea katika maisha yako.
I said they will happen in your life.
Vitatokea katika maisha yako.
Do you believe it?
Unaamini?
Sikusikii, do you believe it?
I can't hear you. Unaamini?
As I close,
Napomaliza,
there is a young man who preached the second service. Where is he?
kuna kijana yule alihubiri ya ibada ya pili, yuko hapa?
Is he here?
Yuko hapa?
Come. Yesterday,
Jana
as you preach here,
ulipokuwa unahubiri hapa, ulipokuwa unahubiri, nilikuwa nimekaa pale na Bwana akaniambia nikuombee,
I was seated there. And the Lord told me to pray for you because you have a great future.
una hatima nzuri kubwa,
You have a great future.
una hatima nzuri kubwa.
God is preparing you to be one of his great servants.
Mungu anakuandaa uwe mmoja kati ya watumishi wake wakubwa.
Of course, I know that you know
Najua kwamba unajua
that God is preparing you.
kwamba Mungu anakuandaa,
But why am I going to pray for you?
lakini nachokuombea
Is that I have seen so many young people
ni kwamba nimeona vijana wengi
on fire like you,
wakiwa kwenye moto kama wewe, lakini wanaishia
but they end up going nowhere. You begin to ask, where is he?
tu hapo.
Where is he?
Unaanza kuuliza, yuko wapi, yuko wapi?
He's no more.
Ameshapotea.
What destroys them
Kinachowaharibu
is pride.
ni kiburi.
I pray you stay humble.
Naomba ubaki kuwa mnyenyekevu.
That is the secret
Hiyo ndio siri
that has helped us up to today.
ambayo imetusaidia sisi mpaka leo.
We are called great men of God,
Tunaitwa watu wakuu wa Mungu, lakini tu wanyenyekevu.
but we are humble. You can call us at any time, we answer,
Unaweza kutupigia wakati wote, tunaitika,
because we are humble people.
kwa sababu tu watu wanyenyekevu.
So be humble.
Sasa uwe mnyenyekevu, sikiliza viongozi, sikiliza maelekezo,
Listen to the leaders. Listen for instruction. You shall go far.
utakwenda mbali.
Not many days,
Sio siku nyingi, sio miaka mingi,
not many years, this nation will hear your voice.
taifa hili litasikia sauti yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Church, if you wish him the same,
Kanisa, kama unamtakia mema,
lift up your hand towards him.
inua mkono wako mbele yake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I heard your other name is
Jina lako lingine ni nani?
Jason Costas.
Jackson Costa.
Lift up your hand towards him.
Hebu nyosha mkono wako mbele.
Father, I'm only obeying to do what you told me to do yesterday.
Baba, natii kile ambacho umeniambia nikifanya jana.
I pray for this young man,
Namwombea kijana huyu
Jackson Costa.
Jackson Costa.
I pray for his ministry in him,
Naomba kwa ajili ya huduma ndani yake kwamba atakuwa
that he will grow to become a great servant of God.
kuwa mtu mkubwa wa Mungu.
I pray for the spirit of obedience
Naomba kwa ajili ya roho ya utii
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
As he was talking about knowledge,
Alipokuwa akizungumzia kuhusu maarifa,
I pray that he will walk in the same knowledge
naomba kwamba atembee katika maarifa hayo ya utii
of obedience and staying humble.
na kukaa katika unyenyekevu, kwa maana maandiko yanasema
For the scripture says, the Lord resists the humble.
Bwana
He resists the humble.
anawapinga wasio wanyenyekevu,
He resists the pride
anapinga kiburi
and he raises the humble.
na anainua walio wanyenyekevu.
He resists the pride
Anapinga kiburi
and he lifts the humble.
na anainua wanyenyekevu.
I pray that you raise this young man.
Anaomba kwamba umuinue huyu kijana na aishi katika neema, na achilia neema na upako katika jina la Yesu.
I release the grace. I release grace and the anointing in Jesus' name. Amen.
Amen.
Lift up your hands, everybody.
Inua mkono wako kila mmoja.
Somebody say, Father, in the name of Jesus.
Mtu mmoja sema, Baba, katika jina la Yesu.
I don't hear say, Father, in the name of Jesus.
Nataka nikusikie kusema Baba, katika jina la Yesu.
I ask you today
Na kuomba leo
that the word I have heard
kwamba neno nililolisikia
will begin to work in my life.
likaanze kufanya kazi katika maisha yangu.
I open myself to you.
Najifunua mwenyewe kwako.
I open myself to you, Jesus,
Najifungua mwenyewe kwako Yesu,
that you may fill me,
ili unijaze,
that you may empower me, that you may lift me, that you may change me, that you may heal me, that you may glorify yourself in my life by the anointing of the Holy Ghost.
ili unitie nguvu, ili uniinue, ili unibadilishe, ili uniponye, ili ujitukuze mwenyewe katika maisha yangu kwa upako wa Roho Mtakatifu.
Every impossible thing shall become possible in the name of Jesus.
Kila kisichowezekana kitawezekana katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Lift up your hands, I pray for you.
Inua mkono wako nikuombee.
Father, in the name of Jesus, I pray for men and women,
Baba, katika jina la Yesu, naombea watu hawa,
those who came
wale waliokuja una magonjwa,
with sickness. I command healing right now
naamuru uponyaji saa hii katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Those who are bound, I pray for deliverance.
Wale waliofungwa, naomba kwa ajili ya ukombozi,
I pray for set free.
naomba ili waachwe huru,
Let their mind be set free.
akili zao ziachwe huru,
Their businesses be set free.
biashara zao ziachwe huru,
Whatever is bound be set free.
chochote kilichofungwa kiachwe huru,
Let there be a sign of healing from tonight.
na kuwe na ishara ya uponyaji kuanzia jioni hii.
Heal their mind.
Uponye akili zao, uponye miili yao,
Heal their bodies. Heal their finances.
ponya pesa zao,
Heal their jobs.
ponya kazi zao,
Heal their relationships.
ponya mahusiano yao,
Heal their families.
ponya familia zao.
From today, I release change in their lives by the anointing of the Holy Ghost.
Kuanzia leo naachilia mabadiliko katika maisha yao kwa upako wa Roho Mtakatifu.
Thank you, Father God.
Asante Baba Mungu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Amen.
Amen.
Somebody clap your hands to Jesus.
Mtu mmoja piga makofi kwa Yesu.
Now Do me a favor.
Sasa nisaidie kitu kimoja.
Invite one person
Mkaribishe mtu mmoja tu kesho.
tomorrow. It's going to be great.
Itakuwa ni kubwa.
I'm going to pray for some issues in your life.
Nitakwenda kuomba kwenye matatizo ya maisha yako.
And I believe God will make a way
Na naamini Mungu atafanya njia kwa upako.
by the anointing. God bless you.
Mungu awabariki.
See you tomorrow.
Tuonane kesho.
Let us appreciate Bishop.
Piga makofi kwa ajili ya askofu.